Caesar kwa weledi wake ananiambia kwamba kuna issues nyingi, kuna issue ya uwepo wa social media kama hivi Masud na Caesar unaweza ukamalizana nao bila kuwasikia redioni, ukamalizana nao, lakini Caesar akagusa kitu kimoja kinachoitwa censorship.
mabadiliko ya kiteknolojia.
Censorship tumekubaliana kwamba ni mfumo ambao ni hali ambayo inaweza ikawekwa na mamlaka au taasisi ya kudhibiti. Sawa, pale penye kudhibiti. Sasa nikwambie kitu kimoja pia, sababu mimi nina kwenye eneo hilo nina uzoefu. Siku zote censorship huwa inaua innovation, inaua vipaji, kwa sababu kila ukitaka kufikiria, ukitaka kusafiri kifikra, unasema "Da, hapa kuna sitakiwi kugusa hiki, sitakiwi kugusa hiki." Hayo ni matatizo ya censorship. Sawa. Kwa hiyo inawezekana hata hizo tunaposema hawa hawako innovative, yani hawaji na vitu, ni kwamba wanakujaje na vitu kama wana
Kuna sehemu wanakwama.
Lakini nikamuuliza Caesar, maana hapa ni kama anafanya recap. Nikamuuliza Caesar, nini hatari ya mna haja gani ya kuibana media, kuitengenezea, yani kuiwekea kivuli au watu wanafanya kwenye media, kwa sababu na nikamwambia Caesar kwamba nikitazama media mi namuona ni partner mkubwa sana wa state, wa mamlaka Kwa sababu media ndio ambayo inaona Kantalamba dead kazingua, si ndio?
Which is true. Kabisa. Yes. Kuna vikundi hewa vimetengenezwa kwa ajili ya kuchukua hela Hela za vijana na walemavu.
Kuna vikundi vimetengenezwa kwa ajili ya mikopo. Juu kule hawezi kujua, waziri hawezi kujua, lakini media huyu ndio inayotoa ile mambo. Sasa anakuwaje adui? Sawa, ndio ulikuwa unanielezea.
Yes.
Aya, Nicholas Msigala anasema wenyewe wanasema nchi ipo shwari, lakini tuna shida nyingi sana. Kawaida shida. Good luck anasema Uncle Tula anasema good luck. Andrew Ezekiel 19 anasema sahihi kabisa, iko ndicho kinafanya watu wasisikilize redio nowadays. Tulifika, Andrew anatukumbusha sehemu ambayo nilimwambia dereva wa taxi mtandao, nikamwambia kwa nini usikilize redio? Akasema hapati kile ambacho anatamani kukisikia. Okay, haya, Dr. Chenga anasema binafsi sisikilizaji radio station za Tanzania kwa sababu zimejaa uchawa mwingi. Utarudia hapo, utaniambia. Okay, Frank Mosha anasema mko sahihi kabisa ndugu zangu, good discussion, mko vizuri. Kiswaga Ebo anasema ninahitaji sana ni request ili tupige mastori. Comrade ameandika CDA Egon Haule anasema Megavision Eye Clinic anasema kwa sasa ukitaka media iwe nzuri kwa nchi fulani, fungua nje ya ile nchi alafu usikike kwenye hiyo nchi. Inawezekana.
Ambao hapo bado utabidi manake utatumia zaidi njia ya mtandao.
Njia ya mtandao. Amani Mkewa anasema media hazina uhuru, wanaamua kufanya mradi wanafanya, lakini wananchi kuna habari hatuzisikii na tunazijua na tunaamini zilitakiwa pia kufika kwa njia ya redio na TV. Anasema ushauri wangu, ushauri media waungane na wawe kitu kimoja kupigania freedom. Alafu CDE Egon Haule anasema tena hivi Star TV si ndio ilikuwa inajiunga na BBC ile nini ile dira ya dunia?
Walikuwa nayo, yes.
Kwa maana yake ni kwamba inakuwa haipo.
Nadhani. Mbona pumua?
Mbona tunaenda wapi?
Mbona pumua, unapumua kwa tabu. Unapumua kwa tabu.
No, Napumua kwa sababu ukiangalia picha kubwa Caesar, manake media inabeba fani. Sawa. Journalism ambayo kuna vyuo vinaendelea kutapika watu. Vinaendelea kupika watu. Si ndio?
Wakati wanapika watu.
Da, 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 da. Na, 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 na. Na, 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 na.
Unajua sasa Masudi, hapa ndipo ambapo namkumbuka jamaa wangu mmoja alikuwa ananiambia Afrika tuna changamoto moja kubwa sana.
Ipi?
Ya kushindwa kutofautisha serikali, dola na taifa.
Bro. Haya, tupitishe.
Naenda deep, eh?
Naenda deep sana.
Haya, tufanye tu serikali na taifa, sio? Huwa tunasikia labda kwa mfano serikali ya Masudi Kipanya, si ndio hivyo? Inaweza ikatoka ikaja serikali ya Caesar. Ikatoka ikaja serikali ya Jennifer. Ikatoka ikaja serikali. Serikali zinabadilika. Maanake ni ule mfumo unaokuwepo kwa wakati huo wa kuongoza mambo, kusimamia nchi, wa kiutawala.
Nchi.
Ambao unapita huko na mambo yake unakwenda. Lakini taifa
Ni lile lile.
liko pale.
Yes.
Na kwenye kulijenga taifa ambalo hizi serikali zinaingia kwenye block block, yani ungekuwa unajenga ni kama vipande kwenye kuta zile, kuna vitu mafundi wanaita magala gala, ndio zinakuja kutengeneza ukuta, sio? Zinaingia sasa serikali mbalimbali, lakini hizi zote zinakuwa zinasukuma taifa. Sasa ukiangalia KP, kwa nini ni msiba mkubwa sana kuwa na media ambayo haiaminiki kivile kwa wananchi na imeshuka? Ni kitu ambacho kina madhara kwa muda mrefu, kina madhara makubwa sana kwa taifa. Kwa taifa, Masud. Why? Unapoona huwa tunazungumzia kuhusiana na watu kama China wamefanyaje kufika pale. Unajua Masudi, watu tunajadili mambo mengi, lakini mwisho huwa tunaishia kwa mtu. Yaani tunasema wale walipoanza kupatia ni kwamba walitengeneza mtu. Mtu mwenye namna fulani ya kufikiri, mindset, mtu mwenye kacha fulani ya kupenda kufanya kazi, mtu yani walimtengeneza mtu.
Fikiri.
Maana yake ni nini, Masudi? Maana yake ni kwamba ile ni nchi ambayo hata kizazi kinavyokuja, yani ukianzia kwenye elimu shuleni, nyumbani, mpaka kwenye media na mtu ambao vitu ambavyo vinaonekana ni vile vitu ambavyo vinalenga kumjenga mtu aendelee kuwa katika utamaduni ule, na yeye atakuja kulijenga taifa.
Alafu yeye atakuja kulijenga taifa.
Yes. Sasa unapoua media, yani media inapokuwa imekwisha kwenye nchi, si ndio hivyo? Haina nguvu maana yake. Nikisema hivyo maana yake haina nguvu. Nguvu maana yake ni nguvu ya ushawishi. Kwa sababu unaweza kuiona tu pale Masudi TV ipo, umenielewa? Issue ni kwamba nguvu ya ushawishi actually ndio media. Unajua media haina tofauti na chama cha siasa. Nguvu ya ushawishi.
Ya ushawishi, yes.
Unaposema chama fulani ni kikubwa, sio kwamba ni kikubwa kina majengo mengi. Ni kikubwa kwa maana ya ushawishi wake, unakuwa kina ushawishi mkubwa. Sawa. Unapokuwa na media ambayo haina ushawishi, maana yake ni kwamba unapotaka kusukuma ajenda pia za kujenga taifa in a long run, pia uta struggle kupata platform ama channel ya kufanya hilo jambo. You get my point?
Yes, I get your point.
Unielewa, eh?
Yeah.
Kinyume chake, unapokuwa na media ambayo ni powerful, ina nguvu, unaweza kufanya hivyo. Angalia Marekani KP, namna ambavyo ile America, the spirit of America anaingiza kwenye kila unachokiona, hata mpaka ukitazama Super Bowl, brother, wanakuambia Super
Maanake linapokuja swala la kubrand nchi, unapokuwa na strong media houses, maanake unaweza unafanya.
una uwezo wa kuifanya hiyo. Zinapokuwa weak, maanake ni kwamba pia unakuwa umeumiza ile part ambayo umeumiza kile kitu ambacho pia kingeweza kulifaa taifa.
Sasa na maswali mawili hapa Kabla sijasahau.
Yalete. Yalete.
La pili of course sio swali, lakini la kwanza kabla la pili nitalikumbuka. La kwanza ni kwamba lini tulianza kuanguka? Kwanza, kwani ni kweli kwamba kuna censorship Tanzania au nitoke?
Huko toka tu.
Eh?
Huko toka.
No. No, no. Yeah, hapo sio kwamba kutoka kushuka. Kutoka kwenye censorship sitoki. Nasema hivi kwa kumbukumbu zako, sababu sisi wewe sio mdogo. Umeelewa eh? Umefanya kazi muda.
Mimi tena. Wewe umekamua miaka 30 tu bwana.
Sawa. Message zako nitazisoma mdau, najua naziona hizi hapa, Beka Mbishi na kuona, Lema na kuona, nitazisoma hizi message. Kwa kumbukumbu zako Caesar, mimi nakuuliza wewe, lini sisi tulianza kutoka kwenye mstari, kwenye kuanza kuwa na censorship?
Au unataka kuuliza tuliwahi kuwa kwenye mstari?
Yes, tuliwahi.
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 Miaka ipi?
Ah, baba, tuliwahi. Ah, tuliwahi. Pamoja na of course unajua kwenye hizi nchi zetu vyombo ambavyo viko vinakuwa kama miamvuli juu ya media sio vitu vya ajabu. Hata hii ithibati unaiona ni kitu kizuri. Umenielewa eh? Ni kitu kizuri.
Ah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo mnapokuwa
Sababu kinaleta ni Lengo la professionalism ni lazima litokee.
Yes. Kwa hiyo kunapokuwa na wizara inayosimamia jambo hilo wala sio tatizo. Sasa hizi wizara hazijaanza jana, zimekuwepo. Yaani utaratibu huu upo tangu enzi na enzi kwenye nchi. Lakini tuliwahi kuwa sehemu Siza, kwa kumbukumbu zangu, media ilikuwa inapasua hivi baba, imenyooka hivi. Yaani ukikutana na headline ya gazeti la Majira utakimbia. Sio, unanielewa? Ukikutana na headline kwenye gazeti la Rai, wewe unatafuta pa kujificha.
Huyo Mwananchi.
Ukikutana na headline ya gazeti la Mwananchi, wewe hutoki Umeelewa?
kabisa.
Lakini haikuwa chuki, yani kinachoandikwa haikuwa chuki. Ilikuwa ni reality ya wakati ule. Sawa?
Yes.
Mtafute mtu Siza akuhadithie Loliondo wakati huo, wakati wa Mzee Mwinyi ilivyokuwa. Waandishi kama kina Stan Katabalo na wengineo, sisi tulikuwa vijana wadogo, walichokuwa wanakifanya. Umeelewa eh? Walikuwa wanapasua hivi, na wanapopasua hivi watu wanapata taarifa, watu wanapata kuelewa, watu wanapata kujua, discussion za kwenye vijiwe, jambo linafanyiwa kazi, umenipata bana, linarekebishika, nchi inakwenda, mambo yanakwenda.
jambo linafanyiwa kazi,
Umeelewa? Kwa tulipata kuwa hapo Siza. Palikuwa na mijadala kwenye program za TV. Unaona kabisa vitu vimenyoka hivi. Ilikuwa hivyo. Yaani mpaka sasa mimi namkumbuka.
Tulianza kupoteana wapi?
Sijui, kwa sababu ngoja tukumbuke, kwa sababu nakumbuka kwa Jakaya pia hakukuwa na shida.
Kabisa. Kwa kiukweli kwa nani media zilipiga kipindi hicho, si ndio wakumbuka Mwanahalisi. Of course kulikuwa ngenga nginja nginja, lakini Inakwenda
ilikuwepo. kwa sababu na yeye hamtaki kwa free kabisa.
Always nginja nginja zitakuwepo.
Kwa sababu unajua unapokasirikia siku nao ukikaa kwenye ile nafasi ndio utaelewa. Unajua problem moja Siza, kiongozi kinachomuuma ni kitu kimoja. Yeye anaona kabisa anajitahidi, alafu nyinyi mnamwambia hajitahidi, hafanyi kitu. Umeelewa?
Ana mind.
Ana mind. Kwa hiyo tulipata kuwa kwenye stari. Sawa. Sasa pale, yani pale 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 kusema kweli pale kwa Magu pale pale. Pale tulianza pale.
Kabisa.
Umeona? Na sasa nikikuleta kwa Magu Siza, unakuja kugundua problem anakuwa sio Magu. Sio namba moja. Niulize mimi. Problem kuna watu hapa kati hapa. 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 Hawajatumwa, wanahisi wameambiwa fanyeni kitu fulani. Umeelewa vizuri? Kwa sababu unajua, kwa sababu hata wao pia wanamtisha yule namba moja.
Unaweza kuwa wewe genuinely umeandika labda habari. Alafu anakuja ila huyu tuna wasiwasi huyu sio yeye huyu.
Umeona eh? Kwa hiyo hapo kwenye hilo la kwa sababu mimi ukiniuliza Siza nitakwambia kwamba siku zote media ndio pioneer wa culture ya nchi. Yaani unajua mnapozungumzia ajenda zenu kama nchi. Unajua kwa mfano sisi na cousins wetu Kenya, sawa. Unajua tuna mambo yetu na wao wana mambo yao, Uganda wana mambo yao. Sisi kwa sisi pamoja na tuko kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini sisi tuna compete.
Kabisa.
Umenipata?
Kabisa.
Tuna compete. Yaani kuna pahala ambapo ile patriotism, uzalendo, yani hili la kwetu tunalipushi kama nchi, kama media.
Kabisa.
Inakuwa inatakiwa kuwa na power hiyo.
Kwa mfano Masudi hapa, speaking of that. Mimi naona wivu kama ulisikia tangazo la Umoja wa Mataifa kupeleka makao makuu Kenya. Sio kitu kidogo Masudi.
Yes.
Yaani makao makuu wale sio kwamba eti wana mega, yani kwamba yale mashirika ndo makao makuu yao ni Kenya. My brother.
Yaani wakati sisi anakuelezea hivyo, vuta picture wakati fulani Arusha yetu ilivyokuwa.
Ilivyokuwa. Kwa Masudi, leo watu wakiingia kwenye kipindi cha radio au TV wakawa vocal, wakamind, kwa nini tumerudi nyuma?
Mnautikisa mti.
Umenielewa? Kwa nini utumind? Kwa nini umind wakati sisi tunajadili jambo ambalo lina faida kwa nchi?
Sasa Sijui kama nitakumbuka, nitasahau hiki kitu. Lakini Siza sasa.